Yanatiririka kimya kimya, umeacha kumbukumbu njema duniani. Dr. Frank Paulo Mpelumbe, pumzika salama.
Safari imefika mwisho duniani, mikono ya Bwana imekukaribisha. Tutakukumbuka daima moyoni, mpaka siku tutakapokutana mbinguni.
Ulipanda mbegu za upendo kwa wengi, ulitoa msaada bila kuchoka. Leo tunasema asante kwa maisha yako. Mungu akupokee katika pumziko la milele.
Safari imefika mwisho duniani, mikono ya Bwana imekukaribisha. Tutakukumbuka daima moyoni, mpaka siku tutakapokutana mbinguni. Ingawa machozi yanatutoka, tumaini letu lipo kwa Mungu. Maisha haya ni safari tu, na mbinguni ndipo nyumbani halisi. Lala salama, mtumishi mwema, kumbukumbu yako itaishi milele. Dr. Frank Paulo Mpelumbe, tutakukumbuka daima.
Leo mioyo yetu imejaa huzuni, machozi yanatiririka kimya kimya. Umeacha kumbukumbu njema duniani. Dr. Frank Paulo Mpelumbe, pumzika salama.
Safari imefika mwisho duniani, mikono ya Bwana imekukaribisha. Tutakukumbuka daima moyoni, mpaka siku tutakapokutana mbinguni.
Ulipanda mbegu za upendo kwa wengi, ulitoa msaada bila kuchoka. Leo tunasema asante kwa maisha yako. Mungu akupokee katika pumziko la milele.
Safari imefika mwisho duniani, mikono ya Bwana imekukaribisha.
Utege sikio lako
Wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo itakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi wewe mauti kushinda kwako? Wapi wewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Raha ya milele wajalie, e Bwana, na nuru ya daima waangaze. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tupo hapa kufanya adhimisho hili la ibada ya misa takatifu kwa ajili ya ndugu yetu, baba yetu, kaka yetu Frank Paulo Mpelumbe ambaye Mungu amemuita. Raha ya milele wajalie, e Bwana, starehe katika amani. Lakini basi tunapoona mwenzetu amelala katika sanduku la kuzikia, itupe tafakari ya kwamba na sisi mwisho wetu unakuja. Yeye ametangulia na sisi tutafuata. Hivyo katika kipindi hiki cha matafakari ya safari ya mwenzetu, itupe nafasi na sisi kufikiri maisha yetu, mwenendo wetu, kwamba hata tutakapoitwa tusione wasiwasi wa aina yoyote, tusione mashaka ya namna yoyote. Tupate muda wa kujifikiri, wa kutubu, lakini basi na sisi tutakapofika tusafiri salama. Tuendelee kuwapa pole wanafamilia, hasa wale wa karibu, maana kuondoka kwa Frank si hasara tu kwa familia, lakini marafiki, watoto, mke, lakini hata na kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo tuendelee kufarijiana na kutiana moyo, kwa sababu safari hii si ya Frank peke yake, yeye leo na sisi kesho. Mungu atutie nguvu ili tustahimili hata siku ile ambayo pia sisi tutaitwa. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, pende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Mwenyezi Mungu
Baba wa mbinguni, tunaungama kwamba tumetenda dhambi wewe na zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutimiza yapasayo, twasikitika sana twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo, utusamehe na kusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako.
Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, akurehemuni akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, mwisho akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Kristo Bwana wetu. Bwana akae nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, asili yako ni kurehemu na kusamehe siku zote. Tunakuomba dua yetu kwa unyenyekevu kwa ajili ya roho Ya mtumishi wako Frank Paulo Mpelumbe ambaye ulimruhusu aifariki duniani. Usimtie katika mikono ya adui zake, wala usimsahau milele, bali utoe amri akaribishwe na malaika zako watakatifu, asikose kufika kwetu peponi. Na kwa kuwa amekutumaini na kukuamini, asione adhabu za daima, bali apewe furaha za milele. Kwa Kristo Bwana wetu.
Katika waraka wa Paulo mtume, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Thesalonike sura ya 4 tukianzia na mstari wa 13. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Thesalonike sura ya 4 kuanzia mstari wa 13 mpaka 17. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa atawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Hilo ndilo neno la Bwana. Raha ya milele wajalie, e Bwana, na nuru ya daima iangaze. Mwenye haki atakumbukwa milele, ataogopa habari mbaya. E Bwana, uziachilie roho za wateule wako wote, ili wasifunge mafungo ya wenye dhambi, na kwa msaada wa neema yako wajalie wanaokolewa hukumu ya kuhukumiwa na kumfurahia mbaraka wa nuru ya milele.
Moja. Ndipo Martha alimwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Hilo ndilo neno la Bwana.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya kuumba kwetu na kuhifadhiwa kwetu katika ulimwengu huu. Umetupa siku na miaka ya kuishi duniani. Tuliumbwa kwa mikono yako, tunaishi kwa neema yako, na mara siku zetu zinapofika ukomo, kwako tunarejea. Ndivyo tunavyoona maisha ya mpendwa wetu Frank, ambaye alifanyika kuwa baraka kwa wazazi na familia, kwa kanisa na kwa taifa letu kwa ujumla. Lakini siku ya leo tunauaga mwili wake na kuusindikiza mahali pa nyumba yake ya milele. Naomba utupe nasi kutafakari tunapomshukuru Mungu kwa maisha yake na utumishi wake, tupe na sisi kutafakari na kujiandaa kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimeipata kwa neema ya Mungu ya kushirikiana nanyi katika ibada ya kumsindikiza mpendwa wetu Frank ambaye Mungu amemwita katika kao na pumziko la milele. Naitwa Frank Jackson Mpolo. Kwa neema ya Mungu ni kasisi katika kanisa Anglikana Dayosisi ya Mpwapwa. Ninamtumikia Mungu kanisa kuu la watakatifu wote, kanisa la makao makuu ya uaskofu wetu kule Mpwapwa kama sabini, lakini niko mahali hapa kwa ajili ya utulivu Ya kupewa nafasi na Baba Askofu kwamba nisimame. Nimepata neema ya kusimama kusema neno la Mungu katika msiba kwa ndugu yangu aliyeitwa jina linalofanana na mimi. Mimi naitwa Frank na Dr. Frank amelala mauti, tulichangia majina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba katika siku ya leo tunatamani kusema neno la Mungu linalosema, kichwa kinachosema ishi maisha ya imani na Yesu Kristo kwa kumtumikia ili kuongeza thamani yako katika maisha. Ishi maisha ya imani na Yesu Kristo kwa kumtumikia ili kuongeza thamani yako katika maisha. Wapendwa, tutumie nafasi kama alivyosema wahudumu wenzetu kuwapa pole sana familia hii kwa namna ambavyo imeguswa na msiba huu mzito ambao kwa kweli unaigusa familia, unagusa jamii yote ya eneo hili, lakini ni msiba unaoligusa kanisa. Tumeambiwa familia hii ni watu wanaopenda na kumtumikia Mungu sana, huko wanapoishi na huku nyumbani. Ziko alama kadhaa nyingi ambazo wameziweka katika maisha yao kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na jambo hilo ni jambo jema sana mbele za Mungu. Niseme neno la faraja ambalo linatoka katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya kwanza mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya kwanza, tunasoma neno hili kwa ajili ya faraja ya familia ili Mungu aweze kuwapa faraja. Neno la Mungu linasema katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya kwanza kifungu cha 3, neno la Mungu linasema hivi: na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote. Kwa maana tu hiyo, sisi kama kanisa tunapenda kuwapa faraja kwa namna ambavyo mpendwa wetu Frank alikuwa mtu muhimu katika familia, alikuwa mtu muhimu katika kanisa na amekuwa mtu muhimu katika taifa letu. Kwa sababu hiyo, kuondoka kwake kumeacha simanzi, lakini tujipe moyo, kwa sababu sisi Wakristo tunaamini mara baada ya maisha haya yako maisha mengine, na ndio maana sala zetu zimesema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Tunamkosa Frank katika ulimwengu wa mwili, lakini maisha ya ng'ambo ya pili yanaendelea. Katika kuongeza thamani ambako nimesema maisha haya lazima tuishi ukijua tu ya kwamba kuna siku utakufa. Kama ndivyo, tuishi kwa imani na Yesu Kristo na tumtumikie Mungu katika maisha yetu ili kuongeza thamani, na kwa kadiri utakavyoishi kwa imani na kwa kumtumikia Mungu, basi unaongeza thamani. Zaburi ya 116 mstari ule wa 15. Zaburi ya 116 mstari ule wa 15 anasema, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Kumbe kama wale wanaomcha Mungu, wale wanaomtumikia Mungu, kama mauti yao ina thamani, maana yake iko mauti nyingine isiyo na thamani. Kwa hiyo ni wajibu wako mimi na wewe kuona tunaishije ili kuongeza thamani katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo ni lazima tujiulize mimi na wewe, je, mimi nitakapoitwa mbele za Bwana, mauti yangu itakuwa na thamani au mauti yangu itakuwa haina thamani? Kwa hiyo kuongeza thamani ni kwa kuishi kwa kumtumikia Mungu.
Chuma chakavu. Ila tu kwa neema anaitwa mchungaji Frank, yani mimi. Yani kule mbinguni wanaweza akaona kweli kwa neema anaitwa mchungaji Frank na vyeo vya Kianglikana ni kano, yeye ni 70. Sawa, swala sio 70, maana mbinguni hakuna mbingu ya 70, kuna mbingu ya waliotubu na kuacha dhambi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa ni Mkristo, lakini kumbe bila habari wewe unafikiri uko salama, thamani yako imeshapotea. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu kama mimi, kama hutakaa vizuri, kumbe thamani yako ilishapotea. Wakiangalia, wakifanya uthamini, wanaona hiki ni chuma cha kale, hii ni gari. Na mimi naamini ya kwamba Mungu atupe neema kwa namna kupitia msiba wa Dr. Frank ambaye yuko mahali hapa, tunaaga mwili wake, na ibada hii ni sehemu ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya Frank namna alivyoishi. Yeye amekuwa daktari, amekuwa na utumishi wa imani yake ndani ya kanisa kwa imani ya kwake, lakini pia kwa maana ya watu waliohudumia, huo nao ni utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza ukafikiri utumishi ni kanisani, lakini hata kule ofisini unakoishi, kwa neema ya Mungu umepewa kuwa mkurugenzi wa wilaya. Wilaya ile unaihudumiaje kwa uaminifu? Ofisi ile ile ya mkurugenzi ya wilaya inaweza ikakufanya uongeze thamani, ukawa mtu wa thamani mbele za Bwana, ama ukaondoa thamani. Haleluya! Kwa sababu hiyo tunatamani kuona maisha yetu tunaongeza thamani, na Yesu alishatuambia katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 33 alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Wapendwa, ulimwenguni tunayo dhiki, lakini dhiki yetu, Paulo anaandika mahali pengine, ni ya kitambo, tena ni ya muda tu, lakini inatufanyia utukufu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo natamani kuona ya kwamba ili upate kupumzika baada ya taabu, baada ya kifo utaenda kupumzika. Sasa ili upumzike, ni lazima uwe umemtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa imani, kwa sadaka, kwa mahusiano yako wewe na jirani zako, lakini wewe na Mungu wako. Katika Ufunuo wa Yohana anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana ili wapate kupumzika. Wapendwa, tumalize tu kwa kusema mimi na wewe, Mungu anapotupa nafasi ya kuishi, sio kwamba ni wema sana, sio kwamba ni watakatifu, sio kwamba waliokufa ni wenye dhambi. Tunapata neema, tuitumie hiyo neema kuongeza thamani. Na moja ya kumbukumbu ya msiba wa Dr. Frank iwe ni ya wewe kuitumia vizuri, kusema siku ile ya msiba niligundua ya kwamba maisha yangu kumbe nimeshapoteza thamani, na nikaamua tangu siku ile kuongeza thamani mbele za Bwana. Pokeeni baraka wote mtakaokubali leo kuongeza thamani yenu. Pokea baraka kabisa ili Mungu ainue thamani yako. Na kwa sababu hiyo mwisho kutakuwa na matokeo. Katika Daniel sura ya 12 mstari wa 12, Daniel sura ya 12 mstari wa 2 ni matokeo ya thamani au kutokuwa na thamani. Anasema katika Daniel sura ya 12 mstari wa 2 anasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamshwa, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele. Wito wangu, ishi maisha ya kuweza kumtumikia Mungu ili uongeze thamani yako katika maisha yako. Naomba tusimame.
Tupa nafasi ya kutafakari na kujiuliza maisha yetu. Je, yana thamani mbele za Bwana au thamani ilishaondoka? Tupe majibu ya uhakika kupitia Roho Mtakatifu. Useme nasi kwa sauti ya kawaida, ili utupe neema ya kukubali kuongeza thamani kwa kurudi miguuni pako, katika jina la Yesu, ili siku ya mwisho tutakapoamshwa tuwe ni miongoni mwa wale watakaopata uzima wa milele, wala tusiwe miongoni mwa watakaopata aibu na kudharauliwa. Tubariki katika ibada hii kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki.
Mwokozi anasema siku ya kuja, na mimi sijui, ajua Baba, lakini atakuja siku yoyote, wakati wowote, bila taarifa. Tukimwomba Mwenyezi Mungu yake Mwokozi Yesu ajapo, twende naye kwenye uzima wa milele. Tukimwomba Mwenyezi Mungu yake Shetani, Mwokozi Yesu ajapo, twende naye kwenye uzima wa milele. Siku ya mwisho ndugu ni ya hatari kwa wale wasiomwamini Yesu. Hakuna awezaye kuiepuka ghadhabu ya Bwana kwa siku hiyo. Siku ya mwisho ndugu ni ya hatari kwa wale wasiomwamini Yesu. Hakuna awezaye kuiepuka ghadhabu ya Bwana kwa siku hiyo. Tukimwomba Mwenyezi Mungu yake Shetani, Mwokozi Yesu ajapo, twende naye kwenye uzima wa milele. Tukimwomba Mwenyezi Mungu yake Shetani, Mwokozi Yesu ajapo, twende naye kwenye uzima wa milele.
Wimbo 393, 393.
Bwana akae nanyi. Furaha ya milele wajalie, e Bwana, wastarehe katika amani. Tuombe. Bwana, tunakusihi umwonee huruma mtumishi wako Frank ambaye kwamba kwa ajili yake tunaitoa sadaka hii mbele zako, tukikusifu na kukuomba kwa unyenyekevu mwingi uwe radhi naye kwa ajili ya dhabihu hii na Kisha sote kwenye raha ya milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wako aishiye pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Ee Bwana, upungufu heshima na utukufu ni wako, kwa vyote mbinguni ni vyako, vitu vyote kwako na kwako nakurudishia, na kuomba uzipokee na ubariki sadaka hizi na watu wako waliokutolea kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Inueni mioyo yenu. Na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndio wajibu wetu, ni haki tena ni furaha kwetu kila wakati na kila mahali. Tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, ambaye ndani yake tumeona nuru ya tumaini la ufufuo mtukufu, ili wale wanaohuzunishwa kwa hakika kufa farijiwe kwa ahadi ya uzima usio na mwisho. Kwa maana maisha ya waaminifu wako Bwana hayaondolewi bali yabadilika, na nyumba maskani tulio dunia ikiharibiwa, tunayo katika mbingu nyumba iliyo ya milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na malaika wakuu na jeshi la mbinguni lote pia tukutukuza kuliadhimisha jina lako tukufu, tukikusifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na Bwana aliye juu. Ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu.
Utukumbuke na wewe Baba wa mbinguni, ambaye kwa neema yako umemtuma mwana wako pekee Yesu Kristo, ili tunaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie Baba rehema, tunakusihi, ili sisi tukipokea mkate huu na kikombe hiki kama alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru na kutukuza, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho wa mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo timilifu aliyotoa msalabani kwa ajili yetu mara moja na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako atembea daima nasi tunakurudi kwake kwa utukufu. Nao tukubali katika yetu kusihi tujazwe Roho wako Mtakatifu ili tuwe na moja katika kanisa lako ambalo likusanya kutoka pembe zote za dunia.
Kwa yeye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu.
Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Amen.
Tuombe kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, tunathubutu kusema: Baba yetu,
Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Mwana kondoo wa Mungu. Mkate umegawa ni ushirika wa mwili wa Kristo. Bwana mwenye rehema.
Hatustahili kuingia katika meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu za ajabu. Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe Bwana usiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana utujalie tule mwili wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishe mwili na roho.
Siku zote ndani yake naye ndani yetu. Amen.
Kwa wale waliojiweka tayari, na tukaribie kwa imani, tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotoa na kunywa damu yake aliyomwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke kuwa alitufia sisi, tupokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo tulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Wimbo 457, 457.
Nitambue uwepo wa kasisi kiongozi wa kanisa kuu hili, Cathedral Chapter, makana mliopo, lakini kipekee wageni wote waliokuja kwa ajili ya msiba huu. Najua tunakimbizana na muda, lakini pia pamoja na hali ya hewa, itoshe tu kushukuru Mchungaji Mpolo. Ulipomaliza nikasema si tungekufa sasa hivi tu, kwa sababu baada ya hapo huko nje simba, mbwa na wengi, lakini asante kwa Mungu kukutumia. La mwisho si kwa umuhimu wake, Frank amepata heshima aliyostahili. Katika maisha haya ya mwilini ni rahisi sana kuhesabu mabaya ya mtu na mapungufu ya mtu, tukakosa kujua kwamba popote penye strength pana weakness, na popote pana weakness pana strength. Sisi kwa neema ya Mungu tunaangalia strength za mtu, maana hizo ndizo zinabaki kuwa kumbukumbu. Tutakapomaliza mwendo wa maisha haya, Mungu hatatuhesabia kwa yale tuliyoyaacha, lakini kwa yale tuliyoyatenda. Na hayo tuliyoyatenda, Mungu anapolaza mwili wake Frank kwenye mavumbi ya nchi, tusimkumbuke kwa yale ambayo ameyaacha, lakini kwa yale aliyotutendea. Tiwe nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe sana tuwe wavumilivu kidogo, tunahitaji kufanya mambo mawili ambayo kule nyumbani hayakufanyika. Moja ni wasifu, tuusikilize.
Wa marehemu, alafu walikuwa hawajashuhudia. Kwa hiyo tutautumia muda huu pia kwa ajili ya kushuhudia. Wakimaliza tunaendelea kugofiri na kuendelea na hatua zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini tutakuwa wavumilivu katika hilo. Nimkaribishe wa kusoma wasifu kwanza kabla hatujashuhudia.
Asifiwe. Naomba nisome wasifu. Bwana Yesu asifiwe. Ufuatao ni wasifu wa marehemu baba yetu, mjomba yetu, ndugu yetu Dr. Frank Mpelumbe. Marehemu alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 1956 katika hospitali ya Mkomaindo iliyopo katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara. Alibatizwa mwezi Januari mwaka 1957 katika kanisa la Kianglikana la Mtandi Masasi. Alipata kipaimara mwaka 1964 katika kanisa kuu la Kianglikana la Mtakatifu Albano, Dar es Salaam. Elimu. Daktari Frank Paulo Mpelumbe alipata elimu ya msingi ya darasa la kwanza hadi la saba kuanzia mwaka 1964 hadi 1970 katika shule ya msingi Mtandi iliyopo Masasi, Mtwara na shule ya msingi Kigamboni mkoani Dar es Salaam. Marehemu alipata elimu ya sekondari ya kidato cha kwanza hadi cha nne kuanzia mwaka 1971 hadi mwaka 1974 katika shule ya sekondari Chibia iliyopo Masasi, Mtwara na kuendelea na kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari Mkwawa mwaka 1975 hadi mwaka 1977. Daktari Frank Paulo Mpelumbe alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria mwaka 1977 hadi 78. Baadaye marehemu alipata ufadhili wa masomo Higher Institute of Medical Science of Villa Clara nchini Cuba, ambapo alihitimu shahada ya kwanza ya udaktari na shahada ya uzamili kati ya mwaka 1978 hadi 1989 na hivyo kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya njia ya mkojo, urologist. Kazi. Katika uhai wake, marehemu aliajiriwa katika hospitali ya Kilimanjaro Christian Medical Center KCMC iliyopo mkoani Kilimanjaro, hospitali ya rufaa ya Bugando iliyopo mkoani Mwanza, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara, hospitali ya Kilimatinde, hospitali ya TMJ na kampuni ya bia Tanzania TBL, vile vile akihudumu kama daktari. Marehemu alifanya kazi katika hospitali mbalimbali zilizoko nchini Afrika Kusini, Komoro, Zanzibar na hospitali kuu na hospitali ya Kairuki Dar es Salaam, ambapo alifanya kazi ya udaktari bingwa na ukufunzi. Maisha ya ndoa. Marehemu Frank Paulo Mpelumbe alifunga ndoa takatifu na Daktari Nilda Maria Escobar nchini Cuba mwaka 1986. Marehemu ameacha watoto 10 na wajukuu watatu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.